Mungu akakutumie kwa ajili ya wengi. Haleluya.
Amina.
Ukalete uamsho kwenye mazingira unayokuwepo.
Amen.
Ninatabiri juu yako, wewe ni chombo cha Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Na hakuna atakaye kuzuia katika jina la Yesu.
Amen.
Nguvu ambayo Mungu aliwekeza ndani yako toka unazaliwa, ile nguvu ikaamke katika jina la Yesu.
Amen.
Watu mmezaliwa hapa ni watu wenye hatima kubwa. Watu hapa kuna mitume na manabii wako hapa.
Amen.
Hapa kuna wainjilisti na wachungaji.
Amen.
Hapa kuna madaktari wa kinabii.
Amen.
Hapa kuna walimu wa kinabii.
Amen.
Sio unampeleka mtoto wako shuleni anafundishwa na watu ambao wanaiba nyota za watoto. Ah, tumekataa katika jina la Yesu.
Amen.
Sio kwa kizazi chetu.
Amen.
Sio kwa kizazi chetu katika jina la Yesu. Sisi humu tutatoa walimu wa kinabii katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Waimbaji wanaotoka humu wataenda watambukiza huko upako wa Yesu.
Amen.
Wakiinua sauti zao kuimba, watu wataponywa mioyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hatutalea kizazi cha waimbaji ambao wanaenda kuentertain. No, may God forbid.
Amina.
Tofia kwa kwamba eti tuna groom, tunalea kizazi cha waimbaji eti wakawaburudishe watu.
Amen.
Wana wa Asafu walikuwa na kazi yao ilikuwa ni kuwaburudisha watu. Zaburi zote unazoziona wengi ni wana wa Asafu. Wana wa Asafu walikuwa wamepewa eneo la kumsifu Mungu. Wao ndio walikuwa wanashika matarumbeta na zumari na vinanda na matarumbeta. Haleluya.
Amen.
Na leo tuna groom watu kwa ajili ya kwenda kufanya entertainment. Serious. Hakuna kitu nilikuwa nachukia eti niko kanisani, eti sasa tunakaribisha kwaya. Sasa hiyo kwaya inavyokaribishwa, yani kama vile unakaribisha kwaya tuburudike. Tuburudike kitu gani? We are given the voice to worship our King. Tumepewa sauti kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Chochote tunachokifanya ni kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu.
Amen.
Chochote unachokifanya kama hakimpi Mungu utukufu, you are wasting your time. Hata kama ni biashara unaifanya, hiyo biashara hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watoto wako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wengine wamejimilikisha hani watoto, hawa watoto wangu. Wewe endelea kusema watoto wangu, siku Mungu akiwataka ndio utajua kama ni watoto wako. Ni wa kwake. Yeye ndiye aliwaleta ukiwa huna hata habari. Wakati anakuwa ndani ya tumbo miezi 9, wewe ulikuwa unajua anakuaje? Wewe si ulikuwa ni kazi yako kula tu na kusikia mapigo ya moyo. Yaani kwanza hizo vurugu mechi zenyewe uzielewi elewi. Ila Mungu yuko kazini. Siku ya kutoka kwake wewe ulikuwa unaijua. Ulijua atatoka. Si unabaki unajiuliza, sijui atatoka, sijui kichwa huku. Yaani unajiuliza mwenyewe. Lakini nakwambia Mungu ni fundi, bingwa wa mafundi, anaitwa muumbaji, our creator.
Amen. Amen.